Kwa kipindi cha miezi kama 2 zimekuwa na shida. Sababu kitu ya kwanza, mahali tunatoka huwa ni mbali. Kitambo kuna wakati tulikuwa tunaletewa madawa pale nyumbani.
Licha ya idadi ya wanaoishi na virusi vya UKIMWI kupungua kwa asilimia 3.3, watu takriban 20,480 walifariki kutokana na athari ya maambukizi na idadi iliyopindukia. Taifa la Kenya linaorodheshwa katika nafasi ya 7 ulimwenguni na nafasi ya 6 barani Afrika, nyuma ya mataifa kama vile Afrika Kusini, Msumbiji, Tanzania, Nigeria na taifa la Zambia katika viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Takwimu zaidi zikionyesha kuwa watu watatu kati ya Wakenya 100 wana virusi vya UKIMWI. Kulingana na takwimu kutoka Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NSDCC za mwaka 2023, jimbo la Kisumu linaongoza kwa idadi ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Taifa la Kenya linalenga kukomesha UKIMWI kama kitisho kwa umma ifikapo mwaka 2030, hii ikiwa ni sambamba na mpango wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, licha hatua zinazowekwa kufikia malengo haya, changamoto mbalimbali zinazidi kuibuka miongoni mwa mataifa yanayokuwa kiuchumi, ikiwemo Kenya ambayo inakabiliwa na kitisho cha ufadhili katika harakati za upambanaji. Miongoni mwa changamoto zilizotajwa ni kupunguzwa kwa bajeti za ufadhili wa hatua za upambanaji. Hatua hii ikitajwa kuchangia kupunguza kasi ya uhamasishaji, harakati za kuwashirikisha mabalozi wa afya ya kijamii, kuzuia maambukizi zaidi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, upatikanaji wa huduma zinazofungamana na mipira ya kuzuia virusi, dawa za kupunguza makali, miongoni mwa hatua nyingine muhimu. Mwanachama na mwakilishi wa vijana wa shirika la Global Fund linaloratibu utaratibu wa ufadhili wa kimataifa, Mary Anna Wambungu, amesema mipango iliyobuniwa nchini kupambana na UKIMWI imepiga hatua kubwa, dawa za kufubaza makali maarufu ARVs zikitolewa bila malipo katika vituo vya afya vya umma na pia vya kidini, yakiwemo na mashirika ambayo siyo ya kiserikali, shirika la Msalaba Mwekundu la Amref. Kupungua kwa bajeti kumeingilia mkwamo wa baadhi ya huduma, hasa uhamasishaji, serikali za kaunti zikikabiliwa na ugumu wa kuziba mwanya unaosababishwa na mapungufu ya bajeti, mfano kuondolewa kwa mipango ya kutoa chakula kama uji na nauli kwa wanaofika kupata dawa za kupunguza makali, mikusanyiko ya uhamasishaji, ushauri na kutiana moyo miongoni mwa mipango mingine. Kando na mikwamo mbalimbali, mwaka huu taifa la Kenya limefanikiwa kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa kuhusu UKIMWI ya asilimia 95 ya watu katika taifa kupata vipimo, kuhakikisha asilimia 95 ya wanaougua wako chini ya mpango wa dawa za kupunguza makali na asilimia 95 ya wanaomeza dawa wamefaulu kuimarisha kinga yao ya mwili. Hoja za kudumisha ushirikiano zaidi miongoni mwa washikadau wote katika sekta ya afya, wakiwemo wafadhili katika kupambana na makali ya UKIMWI zikitolewa. Serikali kupitia Wizara ya Afya chini ya Waziri Daktari Deborah Barasa ameelezea hali ya kitaifa katika vyombo vya habari nchini, akisema ni wakati wa taifa kutathmini upya harakati za mapambano. Watu milioni 1.3 wanaishi na virusi vya UKIMWI nchini Kenya, wanawake wakiwa ni 890,747 na wanaume wakiwa ni 487,710. Tathmini ya ndani ya miaka 10 ikionyesha kupungua kwa maambukizi mapya kwa asilimia 83 kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2023. Maambukizi miongoni mwa watoto yamepungua kwa asilimia 71. Licha ya idadi ya wanaoishi na virusi kupungua kwa asilimia 3.3, watu zaidi ya 20,480 walifariki kutokana na athari ya maambukizi, idadi iliyopanda na takriban watu 2,000 ikilinganishwa na mwaka 2022. Jimbo la Kisumu likiongoza kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI kwa asilimia 11.7.